Unto another and said, I want you to follow these words. Holy, holy, holy is the Lord of hosts, not Lords. The three holies are one Lord. I want you to remember, the three holies are one Lord. God's amazing grace says that when God was about to send Isaiah with a message to his people, he first permitted the people to look in vision into the Holy of Holies within the sanctuary. So when he said holy, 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 three holy, holy one, holy two, holy three, where was he looking at? In the most holy place in heaven, the tabernacle of God. And do we have a telltale sign how many they could be here?
Tu. Sisi ni wana wa Mungu ambao tunahitaji kuelewa ukweli uko wapi. Ndio naona katika kitabu cha Yohana 8 mstari wake wa 31 Yesu anasema wanafaa wajue kweli na wakae kwenye kweli, kisha hiyo kweli waweke huru. Kwa hivyo sisi tunafaa tuwe watu ambao wanafuata kweli ambayo Yesu Kristo ameweka. Hiyo tu ndio tutaweza kupata na tuweze kuwa huru siku ya mwisho. Sasa fundisho ambalo liko mbele yetu ni fundisho la Trinity ama utatu. Kumekuwa na macomments mengi kuhusiana na somo hili. Kuna wale ambao wanasema kuna Trinity na kuna wale wanasema hakuna Trinity kwa Biblia. Sasa ningependa tuweze kuangalia kimaandiko, maandiko yanafundisha aje? Yanakubaliana na wale wanaosema kuna Trinity ama yanakubaliana na wale ambao wanasema hakuna Trinity? Sasa formula ambayo tutaitumia hapa ni Biblia na roho ya unabii peke yake ndiyo itaweza kutuongoza katika somo hili. Kitu ya kwanza, unaposoma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna neno ambalo linasema Trinity. You cannot find the word Trinity in the Bible from Genesis to Revelation. There is no single word or the word Trinity, Trinity, Trinity. Hakuna kwa Biblia. Kama itapatikana the word Trinity leo, mtanijulisha. Hiyo ni point namba moja. Number two, Trinity ama wanaoamini Trinity wanasema Trinity is one God. Wanasema Trinity is one God. Lakini ukimwambia aeleze what is a Trinity, atakwambia Trinity is Father, Son and Holy Spirit ama Holy Ghost. Watakwambia hivyo. Na wanasema those three are one, are one, ambayo inamaanisha Trinity. Lakini sasa ningependa tuangalie pia Biblia na tuangalie mitume na manabii, maana Biblia inatuambia hivi katika kitabu cha Waefeso 2 mstari wake ni wa 20.
Inasema hivi, tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
2 mstari wake wa 20 nasema aje? Tumejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Kwa hivyo katika masuala ya imani tumejengwa juu ya msingi ya watu watatu. Watu watatu. Tukiwa na shida ya imani tunauliza hao watu, tunauliza mitume, tunauliza manabii na tunauliza Yesu. Three persons ama ujumbe wa watu watatu, manabii, mitume na Yesu Kristo. Sasa ningependa tuweze kuangalia ndani ya Biblia kama watakubaliana na kipengele cha kwanza, kipengele ambacho kimeaminiwa na watu wengi ya kwamba Trinity ni Father, Son and Holy Spirit. Hiyo ni kipengele cha kwanza ambacho tutazungumzia Trinity. Alafu baadaye tukuja kwa kipengele cha pili, kipengele cha pili ambacho tutaweza kujifundisha kama kipengele cha kwanza ama cha pili kitakubaliana na cha kwanza ama havitaendana sawa sawa, na tutaangalia maandiko. Sasa tutaangalia kwanza kwenye Biblia, Yesu kuna kitu anatufundisha katika Yohana 17 aya yake ni ya 3. Yesu anatufundisha nini? Soma hiyo.
Inasema, na uzima wa milele ndio huo,
Kwanza Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Watu wanafaa kumjua Mungu wa pekee. Ukisikia Mungu wa pekee, the only true God, wa pekee, inamaanisha huyo ni Mungu mmoja wa pekee, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli. Alafu na ukisikia na, kuna hiyo ni kiunganishi ambayo imeunganisha mtu wa pili, Yesu Kristo uliye.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hivyo uzima wa milele umejengwa kwa watu wawili, umfahamu Baba na Mwana, God and Son, God and Son.
Uliyemtuma.
Hivyo sasa kwenye Biblia inatufundisha kuna Baba na kuna Mwana. Alafu pia inatufundisha hivi katika kitabu ni cha Warumi I mean Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake ni wa 8.
Wakorintho wa kwanza,
Sasa Yesu alipofundisha hilo fundisho la one true God na Yesu Kristo mwanao, sasa pia nao mitume wanasema haje? Soma andiko 8 verse 6.
Wakorintho wa kwanza 8:6 inasema hivi: lakini kwetu sisi
Sikiliza pia mitume, nao mitume wanaweka proof ama wana proof maneno ya Yesu aliyoyasema katika kitabu cha Yohana 17. Wanasema lakini kwetu sisi, wanasema Mungu ni, na Yesu alisema wakujue wewe Mungu.
Mungu ni mmoja tu, ni mmoja tu wa pekee wa kweli,
Inamaanisha Yesu anafundisha Mungu, nao mitume wanafundisha Mungu.
ni mmoja, ni mmoja.
Soma.
Inasema ni mmoja aliye Baba
Na huyo Mungu ambaye ni mmoja, jina lake lingine anaitwa Baba ama Baba
ambaye vitu vyote vimetoka kwake
ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Soma.
nasi tunaishi kwake.
Nasi tunaishi kwake.
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo.
Sasa huyo Mungu mmoja ambaye ndio Baba yuko na Bwana mmoja ambaye ndio Yesu Kristo. Kwa hivyo pia mitume waliamini there is God and his son Jesus Christ, waliamini hivyo.
Saba inasema bali ujuzi huo
Lakini Biblia inatuambia ujuzi huo, ujuzi wa kuelewa, wa kutofautisha Son and Father haumo ndani ya watu wengi, haumo ndani ya watu wengi.
haumo ndani ya watu wote.
Ndio maana tunakuja tuweze kueleweshana, tuweze kufundishana, tuweze kuelewa fundisho la Trinity lilianzia wapi na limetoka wapi, na kama kweli watu wanaamini ni la kweli ama ni la uongo. Sasa kwenye maandiko tumefahamu ya kwamba kuna Baba, Mwana. Sijaona Mungu ambaye anaitwa the third God ama God the Holy Spirit kama vile Trinity inavyofundisha. Kama hapa kwa mfano wanafundisha Father, Son and Holy Spirit, na hii ndio inaitwa Trinity. Hii this is a Trinity. Hii ndio inaitwa Trinity. Hii Trinity wanasema Mungu ametengenezwa na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini maandiko ambayo tumesoma, Yesu anasema tumfahamu Baba na Mwana, si ndio?
Naam,
Maandiko yanatufundisha hivyo. Sasa leo tukiuliza mitume wa Biblia, tuwaulize Mungu wenu ni nani, watasema aje?
ni Baba, ni Baba,
Watasema ni Baba. Lakini tukiuliza wale ambao wanaamini utatu, watasema, ukiwauliza Mungu mmoja ni nani, watakwambia hivi.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
Na mwana Trinity yoyote ambaye anaamini utatu, ukimuuliza Mungu ni nani, atakwambia Baba, Mwana na Roho.
na Roho Mtakatifu
Huyu ndio Mungu wao. Lakini kwenye maandiko ukiuliza mitume na manabii, wanasema Baba na Mwana.
na Mwana.
Sasa kwa Biblia kuna Baba na Mwana, alafu kuna roho wao, roho wao, roho wao. Sasa huyu roho wao aweze akawa the third God ama God the Holy Spirit. No, it is possible. Atasalia kuwa roho wa Mungu. Katika kitabu cha Warumi 8 mstari wake ni wa 9. Mstari wake ni wa 9.
Inasema hivi 8:9 inasema, Warumi 8:9 inasema inasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Soma. Naam. Mungu roho.
hapana, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Inasema ikiwa roho wa Mungu. Kwa hivyo kuna roho wa Mungu kwenye Biblia, the spirit of Father, the spirit of God, roho wa Mungu, not another God ama God the Holy Spirit.
Roho wa Mungu,
No, the spirit of Father, roho wa Mungu akiwa ndani yenu. Soma.
Nyinyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho.
Nyinyi hamfuati mwili bali mwaifuata nini? Kwa hivyo kwa Biblia kuna roho wa Mungu.
Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hivyo hata kama ningekaa chini nafikiria ya kwamba nimeeleweka ya kwamba Biblia inatufundisha kuna Father, Son and Holy Spirit, na roho sio Mungu watatu bali ni roho wa Mungu. Sasa twende kwa roho ya unabii pia, tuulize roho ya unabii kama itakubaliana na madai ya Biblia. Nifungulie kitabu ambacho kinaitwa 1990 Testimonies Volume 9 189.3 189.3. Tuone kama watasema huyu roho ni Mungu mwingine ama watasema huyu roho ni roho wa Mungu. Maana Biblia inasema roho ni wa Mungu. Trinity wanasema it is the third God, God the Holy Spirit. Trinity wanaamini hivyo. Lakini Biblia inasema it is the Spirit of God. Tuulize pia vitabu za roho ya unabii zinasemaje? Soma.
Inasema they have one God,
Hey, there is one God.
they have one God and one Savior and one Spirit, Spirit, the Spirit of Christ, the Spirit of Christ, the Spirit of Christ.
They have one God, one Savior and one Kumbe huyu roho ni spirit of the spirit of Spirit of Christ. Huyu roho ni roho wa Kristo, na huyu roho pia Biblia imesema ni roho wa Mungu. Kwa hivyo Baba alimpatia mwana roho wake.
Sasa huyu hawezi akawa Mungu wa tatu. Kwa mfano, kitabu cha Danieli 2 mstari wake ni wa kwanza. Kwa mfano, kwa wale ambao wanasema ya kwamba huyu ni Mungu wa tatu, lakini roho ya unabii inasema the Spirit of Christ. Sasa Spirit of Christ inaweza ikawa mtu mwingine. Hebu tuulize Biblia nayo ituambie kama anaweza kuwa mtu mwingine ama atakuwa ni roho wake. Soma andiko.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto
Nebukadneza aliweza kuota ndoto na roho yake ikafadhaika.
na roho yake ikafadhaika.
Kwa hivyo Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika.
Ikafadhaika.
Swali, wakati Nebukadneza ameota ndoto, roho yake ikafadhaika, huyu roho wake ni Nebukadneza mwingine ama ni huyo same Nebukadneza?
Ni huyo tu.
Umeona? Kwa hivyo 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 ndivyo ilivyo pia na kwa roho wa Mungu, aweze akawa roho mwingine. Wakati maandiko yanasema ya kwamba msimuhuzunishe roho, haimaanishi ya kwamba huyo roho ni Mungu wa tatu, hapana, bali tusimuhuzunishe roho wa Mungu, roho wa Kristo. Hivyo simple as that. Biblia inafundisha hivyo. Inafundisha hivyo. Na ndio unaona mitume na manabii hawakuamini hii fundisho la utatu. Sasa hili fundisho la utatu lilitoka wapi? Lilitoka wapi? Maana aliko kwa roho ya nabii na haipatikani kwenye Spirit of Prophecy na Biblia. Sasa hii Trinity ilitoka wapi? Ilitoka wapi? Naomba unisomee Adventist Review. Adventist Review, March 5, 1981, paragraph 3. Adventist Review, March 5, 1981, paragraph 3. Tutasoma tu hii. Soma.
Inasema hivi. Inasema in 1981,
Sasa wanatuambia in
1981, 1981, SDA General Conference President
1981, SDA General Conference President
Neil C. Wilson
Neil Wilson
announced in the General Conference meeting in Dallas, Texas,
aliweza kutangaza kwa mkutano uliofanyika Texas
that the church had officially
ati kanisa letu la Kiadventista officially
adopted the Trinity doctrine.
adopted the Trinity doctrine. Kwa hivyo Trinity ni fundisho la kuadopt, wameadopt, alikuwa nao. Trinity is not the foundation, ama is not the doctrine of the Adventist belief. It is adopted doctrine. Hivyo aliwaambia hivyo.
Inasema which was now number 2 in the church 27 fundamental beliefs.
Na hilo fundisho ndio linapatikana kwa 27 fundamental belief.
Fundamental beliefs. Inasema he wrote, there is another universal and truly Catholic organization,
Akaandika hivi, wakasema kuna mfumo mwingine wa Kikatoliki,
the Seventh-day Adventist Church.
kanisa la nani? Yaani kanisa wakati liliadopt hilo fundisho linakuwa Katoliki ingine, Universal Catholic ingine. Hiyo ni review ama Adventist Review. Haya, leta nikupe ingine pia. Our pioneers wanasema aje kuhusiana na hilo fundisho? Haya, soma pia Review and Herald Volume 6. Review and Herald Volume 6 number 24 page 185. Haya, soma pia hiyo. Kwa hivyo hili ni fundisho hatari hili, na tukiwa na nafasi nitakuja nieleze kwa nini shetani analeta fundisho la utatu na kwa nini anadanganya watu leo ndani ya kanisa ya kwamba kuna Mungu watatu anayejulikana the Holy Spirit, wakati maandiko yanakataa, wakati roho ya unabii inakataa, wakati maandiko yanakataa na roho ya unabii. Nitafundisha. Wacha tuulize our pioneers. Soma hiyo.
Inasema hivi, the doctrine of Trinity
Sasa hawa wanatuambia the doctrine of Trinity
was established in the church by the Council of Nice,
was established in church, iliweza kuwekwa rasmi ndani ya kanisa
by the Council of Nice,
katika mkutano wa Nice.
325 AD.
325 325 ndio fundisho hilo limeingizwa ndani ya kanisa.
AD.
Alafu hilo fundisho la utatu,
This doctrine destroys the personality of God
kwanza hilo fundisho hili linaharibu the personality of God,
and his Son Jesus Christ our Lord.
na pia fundisho la utatu linaharibu pia personality ya Christ, Jesus Christ. Kwa hivyo ni fundisho hatari sana. Fundisho hili ni hatari, maana tunafaa tuamini kuna Mungu mmoja kama vile Yesu alivyosema.
Wacha nimalizie, inasema the infamous measures by which it was forced upon the church, which appear upon the pages of ecclesiastical history might well cause every believer in that doctrine to blush.
Umeona hatari kubwa, hatari. Kwa hivyo hili fundisho ambalo linaharibu personality ya Mungu na pia inaharibu personality ya Jesus Christ. Jesus Christ, maana Trinity itawaweka wote kuwa equal. Trinity itawaweka wote kuwa equal.
Kabisa.
Maana wanasema One God is Son, Holy Spirit and God. Kwa hivyo inawaweka equal. Sasa wakiwa equal, ni nani alikufa msalabani? Maana maandiko yanasema Mungu hapatikani na mauti.
Na mauti.
Sasa tukisema Yesu Kristo ndio Mungu kama vile fundisho la utatu linasema, ni nani alikufa msalabani?
Hiyo anatuambia
Ni nani alikufa msalabani? Ni nani? Tukisema ya kwamba Mungu wetu ni mmoja ambaye ametengenezwa na Roho na Yesu, si ndio?
na
Sasa nani alikufa msalabani? Ni huyu Mungu. Wakati kwa maandiko Biblia inasema Mungu hapatikani na mauti, hapatikani na mauti.
mauti.
Tunaamini mwanawe ndiye aliyepatikana na mauti na baadaye akashinda kuzimu.
Na mauti.
Hivyo. Kwa hivyo ni fundisho la hatari, fundisho hili. Alafu pia nisaidie 20 MR Manuscript Releases Volume 20 68.5 68.5. Ama utaachana na hiyo kwanza, tusome 14 MR Manuscript Releases Volume 14 84.3 84.3 84.3 Manuscript Releases Volume 14 84.3. Maana naona ni mafungu mengi hapa. Soma.
Inasema hivi, hiyo iko kwa akili, inasema the Holy Spirit is the spirit of Christ.
Soma. The Holy Spirit is the spirit of Kwa hiyo haituambii the Holy Spirit is another God ama the third God kama the Trinity inavyofundisha, kama vile inavyofundisha.
Of Christ.
Kwa hiyo inatuambia huyu ni roho wa nani?
Wa Kristo.
Wa Kristo. Sasa kama huyu atakuwa ni roho wa Kristo, atakuwaje Mungu wa tatu? Hao. Maana fundisho la utatu linafundisha hapana, huyu ni Mungu wa tatu, tukiunganisha Kristo akiwa Mungu wa pili na Baba akiwa Mungu wa kwanza, wanatengeneza one God. Hivyo ndio fundisho, na hilo ni fundisho hatari. Ndio maana pioneers wakasema ni fundisho ambalo linaharibu personality of God and personality of Jesus, the Son of God. Pia kiongozi wetu akatuambia ya kwamba fundisho la utatu, it is adopted doctrine. Sasa liliadoptiwa wapi? Maana kwa maandiko haipatikani the word Trinity ama fundisho la utatu linalofundisha one God is Father, Son and the Holy Spirit. Walitoa wapi? Maana Wilson amesema imekuwa adopted na imekuwa established katika mkutano wa Nisia. Sasa imeadoptiwa wapi? Ni wapi tutapata hiyo fundisho? Chukua katekisimu sasa, ukurasa wake wa 16. Ukurasa wake wa 16. Alafu pia uniandalie Adventist Belief. Adventist Belief.
Na hii inasema katekisimu ya maswali na majibu inatolewa na katekisimu ya kanisa Katoliki.
Soma hiyo. Katekisimu ya maswali na majibu. Sasa hiyo ni kitabu ya Catholic, si ndio?
Na
Alafu soma.
Utatu Mtakatifu.
Sasa hawa wanatuambia Utatu Mtakatifu, the Holy Trinity, the Holy Trinity, Utatu Mtakatifu.
Wanasema
Soma.
Wanasema katika imani ya Kikristo,
Wanasema katika imani ya Kikristo, Hata mimi sipatikani hapo.
mimi si yuko hapo. Fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Wanatuambia kuna fumbo, mystery.
Mystery.
Wanasema it is a mystery, ni fumbo kuu la utatu. Trinity is a mystery, wanafundisha hivyo. Soma.
Tunaamini kwamba
They believe, wanaamini ya kwamba
Mungu Baba ni Mungu,
Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Wanaamini Mungu Roho Mtakatifu ni nani?
Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Ni Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Alafu
Roho Mtakatifu. Inasema walakini kuna Mungu mmoja tu na wala si watatu,
sasa wanatuambia kuna Mungu mmoja tu, walakini si ngapi?
Si watatu.
Lakini alitangulia kusema aje? Kuna Mungu, Mungu, Mungu Hao kihesabu ni wangapi?
Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Ni watatu, ni moja.
Lakini baadaye wanatuambia ni How comes? Hiyo mahesabu inaingiana.
Alafu
Hayangalia chini pia wale.
wanasema ni fumbo ambalo sisi hatuelewi kabisa.
Wanasema aje? Tena wenyewe wanasema it is a mystery we cannot understand. Sasa how can you explain to us the thing which you cannot understand? Utatuambia aje? Utatueleza aje kitu ambacho hauelewi? Kwa hivyo vile wanavyoeleza hata wenyewe waelewe. Ndio nikakwambia ni fundisho hatari, fundisho hatari.
Hawaelewi. 17.
Soma.
Fumbo la Utatu Mtakatifu inatuambia kuwa
Wanaendelea kusema fumbo la Utatu Mtakatifu ni kutuambia kuwa
Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, nafsi tatu, nafsi tatu,
Mungu ni mmoja katika nafsi. Unaona? Kwa hivyo wanasema Mungu anatengenezwa na nafsi ngapi?
Nafsi tatu.
Lakini ukisoma kitabu cha Isaya, I think it's a 48 11, Mungu anasema na hapa kwa nafsi ya, kwa hivyo nafsi ya Mungu ni moja, lakini Trinity inafundisha nafsi ni ngapi?
Na 48 Na nafsi yangu ni moja, Nafsi tatu.
Umeona?
Hata Kutoka 20:3, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mungu aliposema usiwe na Mungu mwingine ila mimi, dakika 10. Haya, asante. Zikiisha tu nisimamishe.
No problem.
Kwa hivyo Mungu kwenye Biblia kuna nafsi ngapi?
Nafsi moja.
Fundisho la utatu linafundisha nafsi ya Mungu ni ngapi?
Ni tatu.
Umeona ni tofauti? Ni tofauti. Sasa hili fundisho kumbe liliadoptiwa katika kanisa la Kikatoliki.
Katoliki.
Lilipoadoptiwa katika kanisa la Kikatoliki, Wilson anasema liliingizwa katika Uadventista, na hilo linafanya kanisa la Kiadventista kuwa another universal Catholic.
Sasa linapatikana wapi? Kwenye kanisa ya Kiadventista linapatikana wapi? Maana kwenye vitabu zao haipatikani, kwenye Biblia haipatikani.
Haipatikani. Haipatikani.
Sasa inapatikana wapi? Chukua kitabu ambacho kinaitwa Adventist Belief, Fundamental Belief.
Fundamental Beliefs. Na hakina mwandishi.
Hiyo kitabu kwanza kijaandikwa na Ellen White. Akijaandikwa na Ellen G. White.
Alafu amejificha.
Katika vitabu, orodha ya vitabu za roho ya unabii, hauwezi ukapata kitabu ambacho kinaitwa Fundamental Belief, hakuna.
Ndio principles.
Bali utapata Fundamental Principles ambazo pioneer walikuwa wanaamini na Ellen White alikuwa inspired with the roho ya Mungu kuandika Fundamental Principles.
Na
Lakini Fundamental Belief iko na historia yake hizo vitabu, na ni fundisho ambalo ni hatari ambalo shetani amelitengeneza. Sasa kwenye hiyo kitabu anatuambia haje, ukurasa ni wa 23.
hapa wamejificha the Godhead.
Soma.
Hata tunaamini the Godhead, lakini sio Trinity.
Soma. Aha.
Wanasema there is one God,
Wanasema there is one God.
Father, Son and Holy Spirit.
Ati Mungu wao mmoja ni nani?
Father, Son and Holy Spirit.
Na Wakatoliki?
Father, Son and Holy Spirit.
Adventist Belief?
Father, Son and Holy Spirit.
Kuna tofauti?
Hakuna.
Si tumesoma catechism?
Naam.
Imesema fumbo kuu la Utatu Mtakatifu ni,
Mungu Baba ni nasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
naye Adventist Belief inasema there is one.
One God, Father, Son and Holy Spirit.
Kuna tofauti?
Alafu anasema a unit of three co-eternal persons.
Wanasema a unity of three co-eternal persons.
Persons.
A unity of co-eternal persons.
Persons.
Naye Katoliki wanasema ni watatu.
Ni watatu.
Oh, kumbe Adventist waliadopt hilo fundisho kwenye kanisa la Kirumi, wakaingiza ndani ya kanisa.
La Kirumi.
Sasa hilo fundisho vile imesema ya kwamba Mungu Baba, Mungu Roho ni Mungu mmoja kwenye Adventist Belief, hauwezi ukaipata mahali pengine isipokuwa kwa hiyo kitabu. Kwa roho ya unabii hakuna, kwa roho ya unabii hakuna, kwa Biblia hakuna, hakuna vitu kama hizo, hakuna vitu kama hizo. Sasa ni fundisho ambalo limekuwa adopted, na fundisho hilo likiingizwa kwenye imani yetu tayari pioneers wanasema tutakuwa Catholic, tutakuwa Universal Catholic, maana tumechukua fundisho lao. Kwa hivyo ni fundisho ambalo limeletwa na mnyama huyu.
Naam, ukurasa 69.
Soma.
Wanasema God the Holy Spirit.
Ehe.
Wanasema God the eternal Spirit was active with the Father and Son in creation.
Ehe.
God the eternal Spirit
God the eternal was,
was active with the Father and the Son in creation.
lakini tunaposoma eternity past, Biblia inatuambia Christ na Mungu ndio walifanya nini?
Uumbaji.
Waliumba. Lakini kwenye Adventist Belief inatuambia kuna third God, God the Holy Spirit.
The Holy Spirit.
Kwa hivyo hiyo ni Mungu wa tatu ambaye ameadoptiwa Rumi, akaingizwa ndani ya kanisa, maana hapatikani kimaandiko wala hapatikani kwenye Biblia. Kwa hivyo ninapoelekea kumaliza, nisaidie MR.
Hiyo ipatikana.
Soma 2 MR 337 37
3 dot
dot 1.
inasema Jesus comes to you as the Spirit of truth.
Jesus comes to you as the Spirit of truth.
The Spirit of truth.
Hiyo ni roho ya unabii. Natufundisha Yesu anakuja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na huyu ndio Roho ambaye Kristo aliahidi akitoka duniani. Akasema nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine.
Mwingine.
Kwa hivyo wakati huyu Roho anakuja, huyu anawakilisha the presence of Christ, uwepo wa Kristo huyu. Sasa akiwa anawakilisha uwepo wa Kristo, hawezi kuwa Mungu wa tatu, haiwezekani, bali atasalia kuwa Roho wa Kristo. Kwa hivyo mbinguni ama katika Biblia na roho ya nabii hakuna Mungu wa tatu, bali ni Roho wa Kristo na Mungu na Mwana. Hivyo ndivyo Biblia inavyofundisha. Kwa hivyo nashukuru sana kwa haya dakika. Nafikiri tutaendelea Mungu akipenda. Asante na Mungu awabariki.
The final one is said it is KPT. Nashukuru sana ndugu yangu. I really love the enthusiasm of this gentleman. Really very nice. I love your enthusiasm. I guess that you gentlemen are conversant with English, right? So you're okay if I speak in English? Yeah. I prefer using English. One of the reasons why I want to use English is because I don't have those possessions in Swahili. And I do not have in Swahili, not because I could not get them. I prefer the English language, right? Thank you. First of all, you went against our agreement that you use the Bible and the spirit of prophecy alone. Two, you went ahead to continue reading from other people that we agreed you read the Bible and the spirit of prophecy. Here we are here to look for the truth. There are also a few things which you mentioned.
You have said the Trinity is not in the Bible from Genesis to Revelation. The fact that something is not available in the Bible from Revelation to Genesis or vice versa does not mean it is demonic. You will even attest to me. You believe in the Bible, and the word Bible does not appear in the Bible, yet you believe the Bible. So the fact that it does not appear in the Bible, they call it scriptures. The Trinity, the Bible explains it, and it gives you that the three become one. But because I don't want to go there, I don't want to waste my time, but I'll go straight away and explain what is there. To me and us here, the diagram you are seeing, where there is the Father, the Son, and the Holy Spirit, we believe this one to be the true position of the Bible and the spirit of prophecy. That there is God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. We will prove using the Bible and prove using the spirit of prophecy. Take into your mind and hold it strongly. You said it is not in the Bible. I will prove that it is in the Bible. You said it's nowhere in the spirit of prophecy. I'll give you the quotation where Ellen White gives. There is one thing you did not give. You did not give a single verse in the Bible or in the spirit of prophecy that states that there is no such a thing that exists as God the Holy Spirit. I will prove in the Bible and I will prove in the spirit of prophecy. Now, so let's now go. And first of all, I want you to understand that God speaks in two ways. God brings what is called monotheism, where God is considered as one. And God gives it in the book which we began, in the book of Deuteronomy, chapter 6, verse 4, it says, "Hear, O Israel, the Lord our God is one God." If you understand what the English language says here, the name Lord was a substitute of the word Jehovah. And God is an English, in the Hebrew language, it is Elohim. So you have Jehovah, Elohim is one Jehovah. So you find Jehovah is Elohim is one Jehovah. I want you to understand the word one. I'm going to come back to that word. God also goes ahead to explain his oneness in the book of Isaiah 46, 44, verse 6, which says, "Thus says the Lord, the King of Israel, and his Redeemer, the Lord of hosts. I am the first and I am the last. Beside me there is no God." God is attesting that he is alone. "Fear ye not, neither be afraid. Have not I told thee from that time, and have declared it? Ye are even my witnesses. Is there a God beside me? Yeah, there is no God. I know not. Tell ye and bring them near. Yeah, let them take counsel together. Who has declared this from ancient time? Who has told it from that time? I have not I the Lord, and there is no God else beside me, a just God, a Savior. There is none beside me." God is attesting that he is alone. And I want you to get these words and get the words of Deuteronomy. And take note of the words of Deuteronomy because I'm coming back there. The other thing I want you to understand, I'm going to deal with the Bible alone. This is not only in the Old Testament, also in the New Testament, Jesus said, he answered him and said, the first of all the commandments is, "Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord." So, Old Testament, New Testament, attesting God as one. And also we see something else, a very interesting one. In the book of John, Jesus says, "I and my Father are one." So God and the Father, how many are they? They are one. But how many individuals? Two. They are one, but two individuals. So who was wrong? Was the Old Testament wrong? Was Jesus wrong? No, they were right. And if you go down in the book of John 14:10, it says, "Believest thou not that I am in the Father, and the Father in me?" We seriously knew Jesus while on earth, Father was in heaven. So therefore, if you bring the connotation of the Holy Spirit to purport that he is the Spirit of God, so therefore does not exist, even Jesus was also one with God and he was separate. So if you go down, I would like to come down to the book and talk about the plurality of God. Plurality of God. You say that thing is not in the Bible. God himself tells of the creation of man. Let us. Us does not mean one. It means they were more than one. Who says this? Remember, in chapter 1, verse 1 and 2, it says, in the beginning, God created the heaven and the earth. And in verse 26, he says, let us make man in our own image, in our likeness. So he says us, then he says in our image, meaning since they are not one, they have the same image. They will look similar. They have the same likeness, although they are not singular. I want you to understand there is oneness that is a united oneness, and there is oneness that is numerical. That is numerical. And I'm going to go down. I'm just going to hear. If you go somewhere else, in the book of Genesis 11:7, when they were making the Tower of Babel, God said, let us go down.
Who was he talking to? God came down and he's putting God himself, putting himself in plurality, saying, let us go down. God is interesting here. Let me bring you another important fact. When we see at the eating of the forbidden fruit, God saw that Adam and Eve ate the forbidden fruit. Let's go to chapter 3, verse 22. It says, and the Lord God said, behold, man is become like one of us. Not that man has become like me. He said he's become like one of us. Here is another thing that I want you to get. That to know good and evil, it means God in plurality are equal and they are all intelligent because they are many and they have become like one of us. Yani wamekuwa na akili equal na sisi. Meaning, wow, whatever number they are, they are of equal intellect. They were of equal knowledge. They know evil and good on equal capacity. So they are equal. Now, do we have a possibility of knowing how many they could be? Let us see the telltale signs of the Bible. I told you, I'm not going to quote useless books like you have done. I'm going to quote the Bible alone and the spirit of prophecy. It says, and one cried unto another and said, I want you to follow these words. Holy, holy, holy is the Lord of hosts, not Lords. The three holies are one Lord. I want you to remember, the three holies are one Lord. God's amazing grace says that when God was about to send Isaiah with a message to his people, he first permitted the people to look in vision into the Holy of Holies within the sanctuary. So when he said holy, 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 three holy, holy one, holy two, holy three, where was he looking at? In the most holy place in heaven, the tabernacle of God. And do we have a telltale sign how many they could be? Here, Isaiah 61. The Spirit of the Lord is upon me, because the Lord has anointed me to preach good tidings unto the meek. He has sent me to bind the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and the opening of the prison to them that are bound. Who was talking here? It is confirmed in the book of Luke chapter 4 verse 16. But it was Jesus who was saying, the Spirit of the Lord is upon me. Jesus saying, Mimi, the Spirit of the Lord is upon me. Spirit of who? Of the Lord. So there is the Spirit, and there is the Lord, and there is me, who is Jesus. He's giving the three. He's giving the three. And don't worry, we'll make it as clear as the light at noon. 48:16, Isaiah says, come ye near unto me, hear ye this. I have not spoken in secret from the beginning, from the time that it was. There am I. And now the Lord and his Spirit has sent me. So how many people sent Jesus? It was the Father and the Spirit. What two? So plus Jesus, they are three. I told you I'm going to prove from the Bible. I'm not quoting any book except the Bible. It says the Lord, then the Spirit, then me. That is Jesus Christ. Matthew 16, Matthew 16, Matthew 16. It says, and Jesus, when he was baptized, went up straight out of the water, and lo, the heavens were opened unto him. And he saw the Spirit of God descending like a dove and lighting upon him. And lo, a voice from heaven saying, this is my beloved Son, in whom I am well pleased. I want to ask you, ukisema hii ni spirit ile ya Nebukadnezar ulitoa, kwani Mungu alibaki mbinguni bila spirit, spirit ikamwacha? This is a separate person. And that is why it says, down there you can see that Jesus being baptized, then you have the Spirit, and then the voice of the Father. John 14:16 says, and I, that is Jesus, will pray the Father, and he shall give you another comforter. Why do you say another? It is because Jesus was the comforter. So in other words, when Jesus sent the Holy Spirit, he sent one equivalent to him. He was to leave the Father, and Jesus was to exchange go to heaven, so that the Holy Spirit comes here on earth. So they are separate. They are not one. Now, I want to go to another one in the book of John, verse 15. It says, chapter 15, but when the Comforter is come, whom I will send. Meaning the Comforter was told, wewe teremka huko chini. And Jesus went to heaven, and the Father remained in heaven. So if you say it is the Spirit, then we should say Nebuchadnezzar's spirit. If it is the Spirit in him, there and can't leave him, then here the Bible is wrong. And because the Bible is right, therefore the Spirit left. Actually, Jesus says, I will send him to come on my behalf. In the book of Galatians, it says, and because you are sons, God has sent forth the Spirit of his Son. The way the Father sent the Son, he also sent the Spirit. Since the Son was a separate person, he could also send a separate person of the Holy Spirit to come to earth. So the Bible is attesting. Mimi ndugu zangu sitafuti tu vitabu ya kutetea na kuweka viraka what is not biblical. Matthew chapter 28 inasema, go ye therefore teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, It's not mixed. There is the Father, the Son, and the Holy Spirit. Distinct three persons. It is quite clear. First, Second Corinthians says, the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the communion of the Holy Ghost. You have the Father, you have the Son with grace, and now you have a continued companion that Jesus said, the communion of the Holy Spirit is a separate individual. First Corinthians says in 12 there, now there are diversities of gifts by the same Spirit. So who gives gifts? It's the Holy Spirit. And there are differences of administration. So who does the administration? The Lord. Alafu inasema, and there are diversities of operation, but it is the same God which worketh all in all. The three of them are mentioned independently. Each na kazi yake tofauti na mwenzake. They are given, the three of them. It's not one, it's not two, it is three. Actually, the names, that's why they are called holy, holy, holy. Three of them. And the three are not called lords. It's called holy, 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 the Lord of hosts. First Peter, it says, elect according to the foreknowledge of God the Father, through sanctification of the Spirit, and to obedience and sprinkling of the blood of Jesus Christ. The workmanship of three is given out. Pure from the Bible. Ephesians 2 says that through him, that is Jesus, we both have access by what? By one Spirit. Christ is away, the Spirit is away. If we want to access Jesus, we go through the Spirit. Unto who? Unto the Father. So it is us here with the Spirit going through the Son, and we get to the Father. They are three different destinations. And now here we see the book of Deuteronomy, where we began. I told you to take note of this. The Hebrew word is, here it's called, Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Take the word one, which I put in red. Actually, in Jewish language, the word one, the particular word used for one, is a Hebrew word called Echad. So when you get Jehovah, Elohim, Echad, Jehovah, in a, Elohim you all know is plural. Singular of God is called El. When it is in plural, you put I am, Elohim. It is just like Seraph, Seraphim, Cherub, Cherubim. So I am, it is plural. So when God says is one, Elohim is in plural. Alafu inasema Echad Jehovah. Now let's go down and see this. And maybe probably find out in other places where this word was used. I will look at it where it was the same word was used in Genesis 2:24. Therefore shall a man leave his father and his mother and shall cleave unto his wife, and they shall be how many flesh? Let me ask a question. Mama yako na baba yako ni mtu mmoja? No. In fact, they are not even relatives. They don't come from the same. In fact, from separate, complete separate families. Some even from different tribes. Ama namna gani? But they become what? One flesh. This is where the word is used. Echad. One. Echad. Does not mean numerical oneness. It means a oneness of unity of mind. In Matthew, let's look here. It says, Jesus says, and he answered and said unto them, have ye not read that he which made them at the beginning made them male and female? And said, for this cause shall a man leave father and mother, and shall cleave to his wife, and they twain shall be echad flesh. That means one, not actually one body, flesh. You hold yourself like this and say, I'm pinching my wife. It's not true. The wife goes away. Mimi, I'm here, my wife is not here. When you are here, your mom and your dad are not together. Kila mtu anaenda biashara yake tofauti. So echad here is unity of purpose. And the Bible will tell what is the spirit of prophecy. In Genesis chapter 1 verse 16, we also see the same word echad used somewhere. Genesis 11:6. And the Lord said, behold, the people is one, and they have all one language. Why does the Bible say the people are one? At the Tower of Babel, it was not one man who was there. It was multitudes of people. But the people, the Bible says they become one. One here used is the same word, echad, meaning unity of mind, unity of purpose. Galatians 3:28 says, there is neither Jew nor Greek. There is neither bond nor free. There is neither male nor female. For you are all echad in Jesus Christ. The same word that God uses in Deuteronomy. The same echad. You have become united. The truth of the matter is, Jews and Greeks, Wakikuyu, Wasamburu, Wameru are not one. They are different people, but one in mind when you are a Christian. You are one in your aspiration. We all want to go to heaven. We have one faith. So here when the word echad being used is a word that denotes oneness. And that is why 1 Corinthians 12:30 gives us an example of that. They are the three oneness of heaven. They are three persons. They are the heavenly trio. The three are one God co-equal. I have proved that in the Bible. I have proved in the spirit of prophecy. Mimi sijaquote vitabu ya Catholic, sijaquote vitabu mnaita funda funda. Hakuna. I have quoted the Bible and the Spirit of God. God bless you.
Akisimama, you just come, come, come.
Have that mic so that lakini nikienda msinyang'anywe dakika. Yeah. For their 10 minutes, let it start there.
Haya, nashukuru sana kwa nafasi. Sasa nashukuru sana kwa ndugu Latemo Lantano. Lantano. Namshukuru maana amekataa vitabu ya pembeni, si ndio?
Kabisa.
Mpaka amekataa The Disbelief.
Naam.
Kwa hivyo uko karibu kuingia kwetu.
Tunashukuru hiyo. Kabisa.
Maana alijua hiyo kitabu akitumia itaingiza matata.
Naam.
Sasa shida yenye nimeona kwa ndugu yetu ni shida tu kidogo, maana amemfanya Roho wa Mungu kuwa mtu wa tatu, Lakini anaeleza vingine, amekuwa contradicted Kama ulikuwa unamsikiliza vizuri, alikuwa contradicted.
Mungu mwingine. Kabisa.
Maana amesoma andiko inataja Mungu katika Old Testament, katika Agano Jipya inataja Holy Ghost ama Holy Spirit. Holy Spirit. Sasa akauliza, sasa anamfanya huyo Holy Spirit anamfanya kuwa Mungu wa tatu. Lakini sivyo. Tulisoma vizuri kwenye kitabu cha Danieli ya kwamba roho wa Danieli alikuwa ni Danieli mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa hivyo ukimkosea Mungu utakuwa umekosea roho.
Roho wake.
Ndio naona pale katika Agano Jipya ilitaja Mungu, katika Agano Jipya inataja roho.
Roho.
Hapa haimaanishi watu wawili, inamaanisha mtu mmoja na roho Hivyo.
Roho wake.
Tafadhali tulia tusikize.
Alafu pia ukakuja ukasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wake ni wa 5. Mungu anaitwa Elohim. Ukasema ya kwamba Elohim ni utatu hapo, akasema sasa ni watatu, namaanisha wingi. Lakini haukutoa evidence ya kuonyesha ya kwamba Elohim inamaanisha watatu. Hapana. Tunaona bado ulipokuwa unaendelea na presentation ulikuwa unataja one God, one God, one Lord, one Jesus Christ, the Son of God. Hivyo ndio ulikuwa unasema. Kwa hivyo Elohim ama Mungu kuitwa Elohim haimaanishi Elohim ni wengi, hapana. Inamaanisha ni mmoja, jina lake ni mmoja. Sasa pia tunapokuja kwa kitabu cha Yohana 10 mstari wake ni wa 30, Yesu anasema mimi na Baba tu umoja, tu umoja. Mimi na Baba tu umoja. Kwa hivyo akasema unaona huyo ni mtu mmoja, huyo ni mtu mmoja. Lakini pia nakupatia changamoto kwenye kitabu cha Yohana 17 aya yake 22, pia niambie kama hawa pia ni mtu mmoja. Soma andiko.
Inasema hivi, nami utukufu ule ulionipa
Hey. Nami utukufu ule, Yesu anasema utukufu ule ulionipa nimewapa wao,
nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
ili wao wanafunzi wangu wawe na umoja kama sisi tulivyo na Kwa hivyo Yesu anaomba tuwe na umoja.
Na umoja. Na umoja.
Sasa sisi tutakuwa ni mtu mmoja?
Hakuna.
Kwa hivyo umoja ambao unazungumzia pale kwa Yohana 10:30 ni umoja ambao wanaelewana in mind, in purpose, not in personality. In personality they are two. They are two. Kuna personality ya Mungu na personality ya Christ. Haiwezi wakawa mmoja kama vile Trinity inafundisha. Nafikiri hapo tutoke. Ukaja kwenye kitabu ni cha Mwanzo, ukajaribu kuelaborate ya kwamba Mungu alisema ya kwamba mwanamke na mwanamume atakuwa mwili Mwili mmoja.
mmoja.
Pia hapo ambacho kinaunganisha na ambacho kinafanya wawe mtu mmoja ni upendo na ushirikiano walio na, lakini wao sio mmoja.
Nao. Sio mmoja.
Kwanza hapo umetufundisha ya kwamba kuna Kristo na Mungu, maana Mungu alisema let us make man in our image, in our likeness.
Na Mungu. Na
Kwa hivyo Mungu anaumba mtu kwa mfano, kwa mfano, na Mungu ako na mtu ambaye anafanana naye na yeye.
Na yeye.
Wakolosai 1 mstari wake wa 15. Sasa huyo mtu ambaye anafanana na Mungu ni nani? Soma ya Wakolosai 1 mstari wake wa 15. Yeye anafanya tu summary alafu baadaye nimalize mambo dakika kidogo. Soma hiyo.
Inasema naye mfano wa Mungu asionekana, asionekana,
Yesu ni mfano wa Mungu, the express image of the Lord, ambaye haonekani. Na hapo mwanzo Mungu alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu.
Haonekani, kwa mfano wetu, Na yeye, mfano wake.
Kumbe alikuwa anazungumza na yeye Yesu ambaye ni mfano wa Ndio unaona hata eternity past inatupea uhakikisho, inatuambia ya kwamba Baba na Mwana waliumba wakiwa naye.
Waliumba,
Mungu aliumba dunia kupitia mwana na mwanao ndiye anafanana na Baba.
mwanao na Baba.
Tutoke hapo, ukaja ukasoma pia Isaya 6 mstari wake wa 3, ikasema holy holy holy. Ukasema hao ni holy holy ngapi?
Mitatu.
Ukasema sasa hao ni Mungu wangapi?
Watatu.
Hapana, hapana, hapana. Hakuna ushahidi inaonyesha ya kwamba ukitamka holy holy mara tatu is a three God ama inamaanisha ni Trinity. No, bali ni kusifia utukufu wa Mungu. Hata sisi tunapokuwa katika maombi tunasema mtakatifu mtakatifu ketie juu mbinguni.
Mbinguni.
Haimaanishi ya kwamba tunasifia watu watatu, hapana, bali tunasifia ukuu wa Mungu. Hivyo nafaa tuelewe hivyo. Pia tunapokuja kwa kipengele ya tatu, nasema nikawa nimesema ya kwamba hakuna Mungu roho katika roho ya unabii. Tukakuja ukasomea evangelism. Sasa twende kwa hiyo evangelism. Tuone ni nani mwandishi, tuone nani mwandishi, alafu tuone kama roho ya unabii inakubaliana. Kwenye roho ya unabii hakuna God the Holy Spirit. Hakuna God the Holy Spirit. Hakuna. Soma hiyo one. Alafu uniambie hiyo kitabu kiliandikwa lini?
Wacha nitoe hiyo mahali pale.
Haya, haya itoe.
Tusome sisi wote.
Nataka mwandishi huko nyuma sasa evangelism.
Yeah, ilikuwa ni wapi?
Evangelism.
Oh, let's read that evangelism.
Ha? Eh.
Tusome hapo sisi wote. Si ilikuwa.
Sasa tutaisoma, kabla tusome nataka tuone iliandikwa lini.
Ngoja tusome alafu usome.
Haya, wacha tusome. Haya, weka. Ingia kwenye evangelism uangalie iliandikwa mwaka gani hapo nyuma.
Hii unataka? Hiyo ni evangelism.
Haya, soma hiyo. Eh, soma.
Hiyo ndio unataka isome?
Evangelism, hiyo hiyo.
Haya.
Heavenly Trio.
Yes.
Aha.
Imetoka hapa.
Imetoka katika evangelism.
Special Testimonies Series, ngoja, Special Testimonies Series B number 7 page 62 to 63 ambayo imeandikwa 1905 na Ellen G.
Imetoka wapi?
White. Hii nimeweka in quotes because it's quoted in Evangelism, lakini imetoka hapa. Now read.
Sasa evangelism, sio umetoka kwa evangelism hiyo ndio umesoma.
Nimetoa kwa Special Testimonies.
Haya, tuwekee special testimony.